Hello viewers, I greet you all wherever you are. How are you, my people? I love you, my people. I appreciate. Thank you for 2K subscribers. Thank you for viewing my videos. Thank you for everything. Yes, today I want to answer some questions that people have been asking me considering different videos. Ya, nataka kujibu maswali ambayo watu wamekuwa wakiniuliza kutokana na video mbalimbali ambazo nimekuwa nikizi-upload. Ya, kwanza baadhi ya video ambazo sasa hivi naziposti na mnaona sauti inayozungumza sio ya kwangu, hao ni baadhi ya wanafunzi ambao tayari wamekwisha anza kufuga na wapo wengi, lakini wale ambao wako willing wanashuti, wananiletea video, wananionyesha maendeleo ya video ya vifaranga wao, kama wanaendeleaje hatua, lakini pia wanataka pia na mimi nitoe comment zangu kuhusiana na hizo video zao, kama vifaranga wao wanaenda sawasawa au ni aje. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kunakuwa na video ambazo anayezungumza sio mimi wala sio mmoja wa mabinti zangu, ni wao wafugaji. Na ndio maana kuna video nyingine nilitengeneza nikasema hongera sana wafugaji, ni wale ambao tayari Mungu amewajalia na wamepata nafasi ya kuanza kufuga. Na wewe ambaye bado hujaanza kufuga, ninakuombea sana, nakuombea kwa Mungu akufanyie mlango ili kwamba na wewe upate mtaji na wewe uanze kufuga. Usitake kuanza pakubwa, anza tu padogo. Na usianze safari ndefu, anza safari fupi kutokana na mtaji, ili kwamba uweze kupata mtaji kwa haraka, ndipo sasa uweze kuanza kufuga kuku wale ambao ni wa masafa marefu. Kuku wa masafa marefu ni kama vile Sasso na Kroiler. Kroiler miezi 5 6, Sasso miezi 3, 4, 5 na kuendelea, ndipo unaanza kuuza. Kwa hiyo hapa katikati kuna mbilinge hapa katikati ya chakula cha kuku. Lazima uwe na mtaji wa kuweza kuwalisha kuku kwa miezi yoyote. Lakini broiler ni ya safari fupi. Broiler unafuga kwa wiki 6 tu unaingiza market. Kwa hiyo kwa nusu muhula au nusu mwaka unaweza ukaingiza intake 3 za broiler ukafuga na kuuza na ukapata mtaji mkubwa, then baadaye ukaanza kuagiza wale kuku wengine ambao tunawafuga kwa muda mrefu. Lengo langu tu lilikuwa ni kukuelekeza wewe uweze kujua kwamba unaweza ukafuga kuku kwa muda mfupi na ukatoboa, ukapata kabisa ile faida na ukatoboa vizuri na ukaendelea. Kwa hivi kuna watu wameniuliza unawalisha chakula gani kuku wako? Mimi chakula ninawalisha cha Silverland. Natumia kampuni ya Silverland kulisha kuku chakula. Na nimekuwa nikilizungumza hili mara nyingi sana. Sasa maswali yanajirudia mpaka yananisumbua kidogo kurudia vitu hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nalisha kampuni ya Silverland na ndiko ninakochukua Sasso na ndiko ninakochukua broiler. Isipokuwa broiler nachukua Dar es Salaam kwa Mama Limo. Wengi mnamfahamu na vifaranga wake ni wazuri kabisa. Mwingine anauliza ni F1 au F2. Mimi ninachojua ni F1 kwa sababu hawajawahi kunisumbua. Na yule mama yeye anachukua kuku India ndo anazalisha. Kwa yeye mbegu zake anachukua kutoka India. Kwa hivi mimi naona ni mbegu nzuri, iwe F1 iwe F2, lakini mimi naona wako vizuri tu. Yamkini wanaweza wakawa ni F2 au ninaopokea kutoka kwake. Yeye ndo anao F1, lakini bado kwangu wanafanya vizuri. Kwa hiyo kama unataka broiler, wewe mtafute Mama Limo, wasiliana naye, atakupa schedule nzima au atakupa ratiba nzima ya yeye kukuweza kukupatia wewe vifaranga vyako vya kuku. Mimi ninawapenda sana, usisahau kusubscribe channel yetu. Welcome back to my YouTube channel. Nawakaribisha sana kwa wale wageni, karibu sana. Hapa ni mahali pazuri pa kujifunza. Hapa utajifunza vitu vingi vingi vingi. Karibu sana. Na usisahau kushare, kucomment, kusubscribe, kulike na kadhalika. Tunawapenda sana. Bila wewe sisi hatuwezi kusonga mbele na mnatusaidia sana. Nataka nizungumzie kitu kimoja. Kuna changamoto nyingi sana huko mtaani, hakuna ajira. Na kama hakuna ajira, mfundishe mtoto wako kufuga ili aweze kujifugia na kujipatia pesa yake ya kujifanyia mahitaji yake. Hautaweza ukawa unatoa hela kila siku mfukoni ya mtoto kutumia akiwa hapo nyumbani na wakati tayari ameshamaliza shule.
Utakaa tu unamwangalia mtoto hapo nyumbani, muonee huruma. Hebu mfungulie mtaji wa ufugaji wa kuku, itamsaidia sana. Na akiweza kusimamia vizuri, anaweza akawa mfugaji mkubwa sana baadaye. Wala usimdharau mtoto hapo alipo, anaweza kufanya jambo. Ni wewe tu kumsimamia kwa awamu ya kwanza ili kwamba aweze kusimama imara na kuweza kuisimamia biashara yake. Kwa hiyo mfundishe mtoto ujasiriamali ili kwamba asichelewe kudili na maisha yake. Kuna watu wengine wameniuliza kwamba una kuku hao unaowafuga wanakula chakula cha kawaida. Sijajua chakula cha kawaida ni kipi anachokizungumzia, ila amesema wanakula chakula cha kawaida. Niishaongea mara nyingi kwamba mimi kuku wangu, vifaranga wangu wale wanakula miezi miwili tu chakula cha kiwandani. Wanapoanza mwezi wa tatu chakula anachanganya mwenyewe, pumba ya mahindi, ya mpunga, mashudu, dagaa, soya, nini nini, vitu vingi nachanganya mwenyewe na ndo wanakula. Na wakati mwingine nawatoa nje, wanaokota chakula nje huko wanakula. Na ndipo sasa ukija kuwauza unaona nyama yao ni kama pure kienyeji. Ni kwa sababu mimi nawafuga kienyeji, siwafugi kizungu. Sawa eh? Kwa hiyo wanakula chakula cha kawaida. Wanakula kabisa. Na ndo ninachowalisha mimi. Kwa hivi uwe na amani tu. Utawalisha chakula miezi miwili au mitatu cha dukani, baada ya hapo utawachanganyia. Inategemea na nguvu yako sasa. Mimi nawalisha miezi miwili tu. Wanapoanza mwezi wa tatu mambo mengine yameisha. Nakupendeni sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. We love you my people. You are my people. You are my people. You are my love. Nawapenda sana. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda tena. Msisahau kusubscribe channel yetu ili kwamba tuweze kukua. Tunaitafuta 5,000. Tunatafuta 5K. Tufike 5K, tufike 10K, tufike 20K, hivyo tupande. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Fika hapo mahali, pata elimu yako vizuri, lakini usisahau kusubscribe. Na kuomba sana usisahau kusubscribe. Do me a favor, just subscribe my channel, kwamba channel yetu iweze kukua. Yeah. Ni muhimu sana kutembelea banda la kuku wako, vifaranga wako kila asubuhi. Usimtegemee mfanyakazi, wafanyakazi wanaangusha sana. Wewe mwenyewe amka, nenda katembelee, kagua, ujue kuku wangapi wazima, kuku wangapi hawapo wazima, kuku wagonjwa wako kiasi gani, na uweze au wote wako salama, na kama kuna wagonjwa uweze kuwatenga wasiwaambukize wengine. Changamoto ndani ya ufugaji zipo nyingi, yakiwemo mafua, minyoo ipo. Lakini tunazi overcome tu. Tunazi overcome kwa sababu tuko serious na kazi. Kwa hivi tembelea banda lako, tembelea mara kwa mara. Na vifaranga wako pia jua tabia zao. Vifaranga niliwahi kusema hapa, vifaranga wamezoea mwanga. Siku umeme ukikatika kuna giza utasikia kelele sana. Lakini kuna wakati mwingine sio issue ya umeme, mwanga upo wa kutosha lakini wanapiga kelele. Kimbia bandani. Wakati wote unaposikia kuku wako anapiga kelele sana, kimbia bandani tena mbio, ili ukaone kuna riski gani huko. Kuku hawaliagi hivyo hivyo. Kuku ana detect mchawi, kuku ana detect any danger, kama kuna nyoka, kuna paka, kuna nini, kuku ana detect. Kwa hiyo unaposikia hiyo au kuna kenge, unaposikia hiyo kengele, kimbia bandani haraka sana, ili ukajue kuna changamoto gani uweze kuiovercome na wale kuku wako wakae salama. Muhimu sana hiyo. Jua tabia za kuku wako. Usiku kuku utakuta wanalia wote kwa pamoja, au mchana wanashtuka kama mabanda yako matano au sita, wote wanashtuka kwa pamoja. Wow, unashangaa ni kishindo. Kimbia bandani ukaone, uone kuna shida gani. Ni vizuri sana kufanya supervision, kuwatembelea na sio kuagiza tu. Bwana, usiagize tu wafanyakazi, utakuja ulie siku moja kilio cha mbwa, hautamuona kufuta machozi, maana pesa ulioitoa kuwekeza hapo sio pesa ndogo. Kwa hiyo wewe mwenyewe huwa unatembelea bandani kwa kuku wako, kuangalia kuku wako kama wapo salama kiasi gani. Mimi nawapenda sana. Nikuja tu kuongea na ninyi haya machache. Nitakuja wakati mwingine nikufundishe kama wewe unapenda, unataka kufungua channel ya YouTube, unataka kuwa na channel ya YouTube, basi tuwasiliane nikupe ABC ili na wewe uweze kuwa na channel yako, uwe na TV yako kama mimi hivi. Kama una shughuli fulani fulani unazozifanya, hata mapishi, hata nini, ni shughuli yote unaifanya, unaweza ukaifungulia channel na ukaiendesha. Mwisho wa siku hii channel inakusaidia wewe Kujitangaza, biashara, kujuana na watu, kuna vitu vingi. Kwa hivyo jipange, alafu tutakuja tuone nini tunafanya. Mimi nawapenda sana, karibuni tena Kadala TV.